God is good all the time. All the time God is good.
Yes. Yeah, we can start now
Yes.
by the power of the Holy Spirit.
Yes. All things are possible.
Okay, shalom everybody. I am Pastor Nick, IPM, and I am here with my father, the Prophet IPM. God bless you.
Amen.
Karibu sana.
Shukuru Mungu sana.
Tunachukua nafasi ya kipekee kuwakaribisha katika kipindi hichi. Kimsingi ni ibada, kwa sababu tuko hapa kupeana maarifa ya kimungu. So Prophet, tafadhali kwa heshima ningeomba tufungue ibada alafu tuendelee.
Amen. Asante. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa wingi wa rehema uliotujalia. Wewe unayeneemesha neema zote kubwa na ndogo. Misingi ya dunia iko chini ya mikono yako. Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi, nakushukuru kwa zawadi ya uzima uliotupa, afya njema. Tunakushukuru kwa kutupa uwezo wa kutunza maarifa ambayo umeweka ndani yetu kwa ajili ya umma, kuendelea kudhihirisha uwezo wako. Mwenyezi Mungu, hii ni fahari yako kwako binafsi, kuona kwamba umeweka maarifa ndani ya watu wako na kuyatumia maarifa hayo vizuri kwa ajili ya kufikishia jamii. Asante kwa ajili yangu, asante kwa ajili ya Pastor Niki, asante pia kwa ajili ya kila mmoja anayetufuatilia popote pale duniani, awe nchini Tanzania au mkoa wote wa Tanzania, awe nchini Kenya na maeneo yote ya Kenya, awe Uganda, maeneo yote ya Uganda, awe Burundi, maeneo yote ya Burundi, Zambia, maeneo yote ya Zambia, Mozambiki, maeneo yote ya Mozambiki, DRC, maeneo yote ya DRC, South Africa, Malawi, Namibia, Ethiopia, Algeria, Nigeria, maeneo yote ya Afrika tunawabariki katika jina la Yesu. Na watu walioko bara ya Ulaya wanajiunganisha na ibada hii kwa imani, naomba neema yako na ukuu wako ukawe mkuu. Kila atakayefuatilia ibada hii mwanzo mpaka mwisho, baraka zako zikawe juu yake, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tuseme amen.
Amen.
Yes.
Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji. It's a beautiful day, wonderful moment. Before we go nowhere, nina habari njema kabla tuanze kuongea na Prophet hapa. Kuna zawadi ya kipekee sana ambayo baba yetu Prophet IPM ameiandaa kwa ajili yetu, kwa ajili ya dunia nzima. Kuna zawadi ya vitabu ambavyo mtumishi wa Mungu amekaa, ameongozwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutuandalia sisi watoto wake au watu tunaomfuata. As you know, mtumishi wa Mungu anapoitwa anapewa utaratibu na anapewa maelekezo ya namna gani aweze kuongoza watu ambao wanamfuata. Kwa hiyo kuna vitabu viwili hapa ambavyo Prophet ameviandika na ameviachilia kama zawadi kwa jamii. Kitabu cha kwanza kinaitwa Siri Iliyofichwa Kwenye Kafara. Hichi kitabu ni kizuri sana na kinapatikana hapa kanisani Embassy of God for All Nations. So make sure wherever you are unakipata hichi kitabu. Tunatuma hadi mikoani na nchi yote uliopo. Wewe cha kufanya ni kupiga simu ili kuweza kupata utaratibu mzuri namna gani wa kuweza kupata kitabu hichi. Kitabu hichi ni kizuri sana sana sana. Tutakielezea hapo mbeleni vizuri zaidi. Lakini pia tuna kitabu kingine kinaitwa Namna ya Kutumia Viumbe Ili Kupata Utajiri. Kama unavyojua tunaishi duniani, lakini lazima tu tuna maisha mazuri ya kutamanika na watu wengine ambao wakikuona wewe kama mtoto wa Mungu aseme na mimi hebu acha nimfuate huyu Mungu sasa ili aweze kubadilisha maisha yangu. Kwa maana yake wewe ni mfano na wewe ni kivutio cha Mungu hapa duniani, kuwashawishi watu wengine kuweza kumpenda Mungu na kumfuata Mungu, sio kwa maneno bali kwa vitendo. So kitabu hichi ukikisoma kitakusaidia wewe kuweza kuupata sasa huo utajiri ambao Mungu amekuachilia, amekupatia toka misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kinaitwa Namna ya Kutumia Viumbe Ili Kupata Utajiri. Ni vitabu vizuri sana. Mungu akubariki sana. Jitahidi uweze kupata hivi vitabu na Mungu atakubariki sana. Bei ni rahisi sana. Ukitaka kupata maelezo mazuri kama hayo, piga tu simu kwa namba zinazoonekana hapo chini, halafu tutakupatia maelekezo mazuri na itakuwa baraka sana kwako. Baba, Mungu akubariki sana.
Amen. Nashukuru sana Pastor Nick.
Baba, kabla niende kwenye point ya msingi, tafadhali, there's something I want to ask you.
Yeah.
Kimsingi Biblia na mafundisho mengi sana.
Kitu gani kilikufanya mpaka ukasema katika kuchambua kwangu mimi nitafundisha au nitakuja kufumbua kitu kinaitwa kafara ya kuchinja? Kitu gani kilikupelekea huko?
Kama unavyofahamu Pastor Nicky,
Yes.
mambo ya kimungu yanaongozwa na Mungu mwenyewe. Kila kitu duniani kinaongozwa kwa sheria na kanuni. Huwezi ukafanya kitu nje ya sheria ya hicho kitu.
Yeah.
Muongozo wa kila jambo upo na sheria yake ipo. Tunafanya makosa bila kujua, lakini hayawezi kuondolewa kuwa makosa, yatabaki kuwa makosa hata kama hukujua.
Yeah.
Ni mbaya zaidi msomi kufa masikini, kwa sababu anakufa mara mbili. Ni baraka asiyesoma kufanikiwa, kwa sababu akifa masikini anakuwa amekufa mara moja. Kwa hiyo kila mtu anayo knowledge kwenye kichwa. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maanake kila mmoja anayo maarifa, lakini wako wajanja wajanja katika dunia ambao wanaweza wakayafanya maarifa yako kuyaona kwamba sio maarifa na wakayapa value yao kwamba ndio maarifa. Kwa hiyo ni ile swala tu la kimungu, Mungu kukuagiza kufanya jambo. Kama unavyofahamu ya kwamba hakuna mtumishi wa Mungu anaweza akaja duniani hasa katika level za kiprofeti alafu ukawa na message ambayo ni mother message. Nikisema mother message kwa maana ya kwamba ni message ambayo ipo duniani, kila mtu kazaliwa anaikuta. So critical message ndio ambazo Mungu anawapa watumishi wake anao waita. Kwa hiyo nimesoma maandiko, hii Biblia nimeisoma sana na nimeielewa kwa ukubwa ambao Mungu amenisaidia kuweza kuelewa. Lakini pindi Mungu aliponieleza kwamba this is my message, nenda ka release katika jamii, ilikuwa ngumu sana. Kama unavyofahamu, imenichukua takriban miaka 10 kuwaza namna ya kuanza hili jambo. Yaani kuliwaza tu. Ushapewa message. Ni kama issue ya yule mwamba aliambiwa na Mungu nenda hivi, akaenda hivi.
Jonah.
So tukawa kama tunapishana hivi. Mungu anakuambia fanya, unaogopa na umuogopi Mungu. Sasa unaanza kuweka hofu kwa watu unaoishi nao.
Yeah.
Wachungaji watanichukuliaje, maaskofu watanichukuliaje, mapadri watanichukuliaje, wainjilisti watanichukuliaje?
Yeah.
Yaani sio Mungu atakuchukuliaje. Kwa hiyo imenitesa miaka 10, lakini mwisho wa siku nikakata shauri kwamba I have to release this message. Not my message, it's God's message.
God message.
Yes.
Yes, that's very powerful. So, wapendwa, kama nilivyowaambia, tutaenda kujifunza kwenye kitabu hichi cha siri iliyojificha kwenye kafara. Sasa, japokuwa baba anaenda kuelezea hapa na tunaenda kujifunza, but make sure unapata nakala yako mwenyewe ili uweze kujifunza zaidi. Sasa Prophet, kuna sehemu moja mimi imenigusa sana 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 sana, na nafikiri tukianzia hapo, kwa wale wafuatiliaji ambao walikuwepo jana na sisi live hapo, watakuwa wamepata kitu. Kwa tutaendelea pale tulipoishia. Yes. Hapa kuna sehemu inaitwa utajiri unahitaji watu majasiri. Prophet, hapo ulikuwa unamaanisha nini wakati tunaandika? Kwa sababu ni vigumu ukasoma kitabu alafu mwenyewe akaa hayupo, huwezi kupata maana halisi. Lakini mwenyewe akiwepo, maana yake anaweza akaelezea. Do you understand?
Kuna kitu kinaitwa fasihi simulizi na kuna kitu kinaitwa fasihi andishi.
Yes.
Sasa hapa leo tutafanya vitu vyote. Tutafanya fasihi simulizi na fasihi andishi na mwandishi mwenyewe akiwepo.
Yes, yes. Exactly.
Yeah, so tunaposema utajiri unahitaji watu majasiri, maana yake hakuna mtu yeyote anayetaka, yani tajiri hata ukimwona amelainika hivi, yani mwili wake uko soft, lakini ana roho ngumu. Unapomwona mtu yeyote yule anasema huyu tajiri huyu, Na mara nyingi waga hawanaga mambo ya kujitutumua. Unajua mtu mwenye hela anakuwa na utulivu.
Yeah.
Watu ambao hawana hela ndio huwa hawana utulivu.
Pupa nyingi.
Pupa nyingi. Mtu mwenye hela anaweza akafika benki alafu akatoa taarifa, askari wakapita na hela nyuma ya benki wakaingiza hela kwenye benki. Lakini mtu mwenye hela hawezi kukubali hilo tukio. Inabidi mshuhudie wote zinavyoingia mlangoni na zinarekodiwa. Kwa hiyo so ndio inakuwaga hivyo. Inakuwaga hivyo.
Okay.
Mtu mwenye hela anaweza akaja tuna pikipiki. Lakini ambao hawana hela hawezi kukubali atoke na pikipiki wakati kuna Range Rover.
Yeah.
Hata kama ina mafuta nusu, itabidi alazimishe watu kumuona kwamba kaja na Range Rover. Kwa hiyo matajiri wanakubali wakati mwingine kuishi uhalisia ili kulinda utajiri wao, lakini wasio nacho wako tayari hata kukimaliza walichonacho au kukiharibu kwa sababu ya watu wawaone.
Watu waone.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo utajiri ni hali fulani ya kuwa na roho ngumu, ni maamuzi ya moyo juu ya kufanya mambo ambayo watu wengine hawawezi kufanya.
Okay.
Utofauti wa mtu aliyenacho na asiyenacho, aliyenacho ameamua kufanya tofauti na wengine ambao hawana.
Okay.
Ndio maana huyu bwana tajiri wa mbuzi huyu ana mbuzi 300. Wewe sio kwamba una uwezo wa kununua mbuzi, lakini wewe una uwezo wa kutunza au mbuzi 300. Kwa hiyo aliyenacho ndiye ambaye ana uwezo wa kuangaliwa kama mfano kwa wasio nacho.
Okay.
Yes. Kwa hiyo pointi hii inasema utajiri unahitaji watu majasiri. Mtu anaingia kaka kwenye madini, anaenda kwenye shimo chini kule, futi futi za kutosha kutoka hapa hadi Mbuyuni urefu. Anaingia chini ya shimo. Hana insurance.
Imani.
Imani tu, anajua tu ujasiri sasa. Maana unaweza ukawa na imani una ujasiri.
Okay.
Anaingia kwenye futi huko chini huko, anakwenda huko na kitochi chake tu mbele hapa kwenye kichwa akakivaa, oksijeni yenyewe hiyo hiyo, unga unga mwana. Umeona? Kuchimba madini ni kukata tiketi ya kifo. Kutafuta utajiri ni kukata tiketi ya kifo. Yaani lazima ukate tiketi ya kifo. Ni kama pilot anaporusha ndege. Huwezi kusema una uhakika wa kutua ukirusha ndege. Unao uwezo wa kurusha ndege, lakini unaweza kuwa na uhakika wa kuirusha ndege, lakini huwezi kuwa na uhakika wa kutua na hiyo ndege. Kurusha ndege una uhakika, lakini kutua salama, hayo sio maamuzi yako.
Okay.
Ndio maana lazima tujifunze katika maisha kuwa tayari kwa chochote. Yaani kisikushtukize kitu afu ukasema sikujua. Kwa sababu Mungu hajaweka sikujua ndani yako, ameweka unajua. Kwa hiyo tahadhari ya kuwa tayari kwa chochote itakusaidia katika maisha kuufanya moyo wako kutulia pindi dhoruba mpya zinapokuja. Yaani huna jipya wewe mpaka siku ya kufa. Kila linalotokea sio jipya, lilikuwepo na linapaswa kuja kwako kwa sababu wewe bado unaishi katika dunia.
Yeah.
Kwa hiyo utajiri ni hali ya kukata shauri katika moyo wako na kujikatia tiketi ikiwezekana. Hupangi kufa, lakini unakuwa ndani ya safari ya kufa. Kwa hiyo ukitoka salama umekuwa tajiri, na usipotoka salama umekufa ukiwa unautafuta utajiri.
Aha.
Ndio maana wengi wanashindwa, wanaogopa, wanarudi nyuma.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukawa askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini sio komando. Kwa hiyo kuvaa combat za jeshi sio kuwa komando wa jeshi. Komando wa jeshi ni kitengo maalum cha watu wanaokwenda kujifunza mambo maalum ambayo unaweza ukaomba na baadaye ukawaambia naomba nirudi katika kitengo changu cha mwanzo mwenyewe bila kushurutishwa. Kwa yale unayoyakuta kule. Si unataka kuwa kitengo maalum.
Unarudi, una give up.
Mwenyewe na bana, mimi siwezi, ndakufa.
Okay.
Naombeni nikawe tu kwenye kitengo changu cha kila siku pale. Hiki kitengo mimi naona hapana sasa. Sababu yako mazoezi ni mazoezi, lakini yako mazoezi ambayo yanavuka mipaka.
Okay.
ya mazoezi. Umenielewa hapo?
Nimekuelewa sana.
Ni mazoezi yanayovuka mipaka ya mazoezi. Yaani ni mazoezi lakini yanavuka mipaka ya mazoezi. Sasa lazima watu wajue utajiri unahitaji maamuzi magumu sana. Ndio maana watu wengi wanashindwa kuwa matajiri kwa sababu bado wana roho nyepesi. Tuchukulie mfano, limetokea dili la kukaa porini miezi 6. Sasa vijana wetu hawa wa kupaka makeup usoni hawawezi kukubali akakae porini miezi 6. Anataka auze cover la simu tu awe tajiri.
Hivi ni ngumu sana.
Ngumu sana kaka. Uuze kahawa uwe tajiri? Ngumu sana. Unaweza ukaanza na kahawa huku na plani ya kuwa tajiri.
Okay.
Unaweza ukaanza kuwa bodaboda huku na plani ya kuwa tajiri.
Okay.
Okay. So unaweza ukafanya chochote ukawa tajiri. Kuanza sio dhambi, lakini lazima ujue unapoanza kuna sehemu unakwenda.
Okay.
Utajiri unahitaji watu majasiri.
Jasiri.
You see Ibrahim,
Yeah.
Mungu anaambia naomba mtoto.
Yes.
Unafikiri kwa nini hakumwambia mke wake?
Ni siri hiyo baba. Unahitaji watu majasiri.
Ujasiri. Naomba mtoto. Sasa kwa nini unafikiri Ibrahimu hakumwambia wife? Alijua tu huyu sio jasiri kwenye hili, hawezi kuhendwa. Kwa hata sadaka, kuna mwingine anatoa sadaka, ukimwambia sadaka unayotoa anabaki mdomo wazi.
Yeah, anakushangaa pia.
Anashangaa, unaweza ukatoa milioni 5 sadaka, milioni 10, milioni 20.
Umewezaje? Yeah.
Kwa hiyo umetoa wako watu wametoa viwanja ili kanisa lijengwe, ili msikiti ujengwe. Na wajua mimi wengi sana. Yaani mtu katoa kabisa. Yaani mtu anatoa kiwanja, jamaa nataka msikiti hapo ujengwe Mikocheni pale ambapo karibu na ubalozi wa Pakistan. Kuna kiwanja kwa mtu anatoa kiwanja pale.
Yes, yes.
Yeah? Location ya mabalozi, mtu anatoa kiwanja msikiti ujengwe. Sasa mtu mwingine hawezi kutoa hata 10,000 tu. Yaani hajawahi kutoa sadaka 10,000. Ujasiri. Kuna vitu fulani lazima uwe na ujasiri kwa kufanya. Yes. Na ndio maana matajiri ni wachache kwa sababu wengi hawana huo ujasiri. Yeah.
So baba, unaposema ujasiri labda kuna mtu atakuwa haelewi ujasiri ni kitu gani labda.
Ujasiri ni hali ya kuwa tayari kufanya maamuzi magumu ambayo wengine hawawezi kufanya.
Okay.
Kwa mfano sio kila askari wa jeshi la wananchi anaweza kushuka kwenye kamba kutoka juu ya ndege.
Yeah. Yes.
Inahitaji ujasiri na mafunzo maalum. Ujasiri kama mimi hivi nimwambie watu wachinje, ni ujasiri huu. Sasa mimi napata simu za wachungaji wengi sana ambao wanasema IPM huko sahihi. IPM hayo ni maandiko, IPM huo ni ukweli, IPM ni kweli. Unamuuliza kwa nini ufanye? Sasa unajua bwana, mimi nipo kwenye hiki, sijui nipo EN nini, sijui nipo TA nini, sijui G, sijui GA nini, sijui hivyo.
Majina fulani.
Maji nielewe. Wapo kwenye dini huko.
Yeah.
Kwa hiyo anatamani lakini yupo chini ya kifungo.
Yeah.
Na hii inanifunza kitu kimoja ni IPM, kwamba watu wengi wanakufa kwa sababu ya kudharau ndoto zao. Kuwa under control chini ya makampuni yamefanya watu wengi wafilisike na kuwa maskini. Kwa sababu kampuni haikufanyi wewe kuwa tajiri, kampuni inakufanya wewe kuwa mtumwa wa kampuni. Yeah, kwa kama una maono ya kuwa tajiri lazima ufanye kazi kwenye kampuni kwa muda ili uchomoke uende kutimiza ndoto zako, kwa sababu ndoto zako haziwezi kutimizwa na mtu mwingine isipokuwa wewe. Kampuni yako haiwezi kusimamiwa na mtu yeyote isipokuwa wewe. Kwa unapoendelea kukaa kwenye kampuni ya mtu unachelewesha maono ya kampuni yako.
Sawa. So Prophet, hapa kuna kitu kimeandikwa kizuri sana. Unajua kuna mtu anaweza akakaa akafikiri labda ukiwa jasiri ndo huwezi kuwa labda na hali ya hofu, huwezi kuwa na uoga wa jambo fulani. No. Kuna kitu umekiandika, umesema ujasiri sio kutokuwa na hofu au uoga.
Ujasiri sio kwamba uogopi.
Yaani si unaona kabisa, yaani tuchukulie mfano kama Samson alipokuwa anapigana na simba.
Yeah.
Sio kwa au na protocol wangu hapa mmoja, sio alipigana na chui.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa namuuliza uliwezaje kupigana na chui ukamuua
Peke yake.
peke yake?
Chui huyu huyu.
Chui huyu chui. Unaweza ukaingia kwenye vita na mtu, baadaye vita ikiisha unajikagua unajikuta umekunya. Unajikuta ulijikojolea, lakini ulishinda. Kwa haina maana kwamba ujasiri huogopi, hapana, unaogopa lakini unasema liwalo na liwe.
Safi sana.
Yaani hata madaktari wanapofanya operation kumpasua mtu, sio kwamba hawaogopi, wanaogopa, asije akafa bwana. Unajua wanakuwa na hofu.
Yes.
Ndio maana wakimalizaga operation wanamshukuru Mungu, wanashangilia kabisa kwamba operation imekwenda vizuri.
Vizuri.
Yeah. Kwa hiyo tendo la ujasiri halina maana kwamba mtu hofu inakuwa haipo. Hakuna mwanadamu ana hofu. Yeah. Hofu ni sehemu ya mwanadamu. Sababu hofu inakuzuia baadhi ya vitu kuvifanya, viwe vyema au vibaya.
That's good.
Hapa unaweza ukaona inavyosema, inasema utajiri ni kwa ajili ya watu majasiri. Ujasiri ni nini basi? Ujasiri ni uwezo wa kuthubutu kuchukua hatua bila kujali athari zinazoweza kutokea. Ujasiri sio tendo la imani kwamba kuamini kwamba inawezekana, liwalo na liwe. Ujasiri sio kutokana na hofu au uoga, hapana. Ujasiri ni kufanya jambo la hatari hata kama una hofu moyoni mwako.
Wow.
Ndio hiyo sasa ninayokuambia kwamba bwana, mimi liwalo na liwe lazima nitajirike.
Yeah.
Naenda kufanya hii, najua ni hatari lakini pote ya pote. Ni kujitoa muhanga, ningesema hivi.
Yeah.
Yes.
Yeah. Hichi.
Kwa hiyo watu wote ambao hawataki kujitoa muhanga hawawezi kufanikiwa kwenye ndoto zao.
Yeah.
Kila tajiri aliyefanikiwa atakwambia haikuwa rahisi. Hakuna jambo unalianza jepesi. Kila jambo haikuwa rahisi. Chochote unachotaka kufikia katika maisha hakiwezi kuwa rahisi. Hakiwezi kuwa rahisi.
Okay. Hichi ni kitabu cha siri iliyofichwa kwenye kafara. Mpendo, ukichukua hichi kitabu utapata knowledge kubwa sana. Hapa ni page 32. Nakwambia mtoto wa Mungu, ukienda kusoma hapo utapata kitu kikubwa sana. Neno la ujasiri limefafanuliwa vizuri sana. Prophet, hongera sana, hichi kitabu ni kizuri sana. Kwa mtu ambaye yuko timamu akisoma hichi, lazima maisha yake yabadilike kiukweli kabisa. Kuna pointi ya msingi hapa inasema nyakati muhimu za kutoa kafara au kuchinja. And don't forget, wapendwa mnaotufuatilia sasa hivi, tarehe 7 mwezi wa 8 tutakuwa na zoezi la kufanya kafara, ibada ya kuchinja hapa Embassy of God for All Nations, Dar es Salaam. So make sure unatega sikio lako vizuri wakati baba atakapoenda kuelezea hapa. Lakini pia kabla baba hajaanza kuelezea, wewe ambaye uko live unatufuatilia, tafadhali share hiyo link, waambie watu baba yuko live, prophet yuko live, anaelezea masuala mbalimbali kuhusiana na kuchinja na pia kuwabadilisha watu ufahamu, kuwatoa katika kongo la utumwa la kuishi maisha ambayo sio ya kwao, na itakuwa baraka sana kwao. Prophet, hii hasa ni nyakati gani muhimu za kutoa kafara, za kuchinja?
Kutokana na mwongozo wa kitabu chetu inasema, kutokana na imani za dini mbalimbali duniani, kafara hutakiwa kufanyika kutokana na matukio fulani, miongozo maalum kama ilivyoeleza hapo juu katika sura ya kwanza. Lakini naomba tueleze matukio muhimu. Namba 1, wakati wa kuanzisha Agano Jipya, kafara mara nyingi zilihusiana na kufanya au kuthibitisha agano kati ya Mungu na mwanadamu. Kutoka sura ya 24 mstari wa 8. Musa akaitoa ile damu akanyunyizia watu akasema, tazama hii ni damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi kwa maneno haya yote. Hata Agano Jipya katika Biblia Yesu Kristo alifanya kwa kujitoa kafara yake kwa damu yake, na huu ndio ikawa mwanzo wa Agano Jipya. Luka sura 22 mstari wa 20. Ilikuwa ni lazima damu imwagike ili kufanyika kwa Agano Jipya ilivyo. Mungu hutembea katika agano na alitazama Agano lake apate kulitimiza. Mungu ni Mungu wa agano. Zaburi 105 mstari wa 8. Analikumbuka agano lake milele, neno lile alilowaamuru vizazi elfu. So katika maisha, pointi hii inamaanisha kwamba katika nyakati muhimu za kutoa kafara katika Biblia na katika maisha yetu ya leo, kutokana na tunaishi kwenye teknolojia mpya tofauti na ambavyo wenzetu waliweza kuishi. Kafara zilitolewa kwa magonjwa, kafara zilitolewa kwa kuomba msamaha maovu tuliyokuwa nayo wanadamu. Wako waliotoa kafara kwa ajili ya kuomba baraka, wako waliotoa kafara kuomba mvua, wako waliotoa kafara kuomba watoto, wako waliotoa kafara kwa ajili ya safari, wako waliotoa kafara kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu juu ya mali katika mazao yazae sana na kadhalika. Kwa hiyo kafara ni ile nyakati za kutoa kafara kwa agano hili. Kwa mfano kama sisi hapa Embassy of God for Nation tunafanya kafara mara tatu kwa mwaka. Lakini wako wanangu ambao sasa kutokana na uhitaji walionao wa kimaisha wanafanya kafara miezi miwili, anarudi tena, baba anataka nifanye. Au limetokea labda tenda kama let's say tenda kama mtu kama mtu kama huyu unaweza ukaona hapa umeona yeah, bilioni 9.
Lazima arudi.
Sasa mtu kama huyu ana tenda ya bilioni 9. Sasa bilioni 9 hawezi kusubiri mpaka miezi 6, kutokana na tenda yenyewe tayari ni kubwa.
Yeah.
Kwa lazima aje ili tufanye kafara kutokana na tenda. Ni sawa sawa na fungu la 10. Fungu la 10 sio la kutoa kila mwezi.
Okay. Hiyo ni mpya sasa.
Umeona? Huwezi kutoa, yani fungu la 10 anayetoa kila mwezi ni mfanyakazi wa serikali au shirika au mtu ambaye anapata kipato chake kila mwezi ndio anatakiwa kutoa fungu la 10 kila mwezi.
Okay.
Lakini kwa mfanyabiashara ambaye mtu kaingia kwenye madini, kaenda shimoni, kapata jiwe, katoka, kauza milioni 500, katoa fungu lake la 10, karudi tena, yani ndani ya wiki moja yeye sasa kaingia shimoni mara mbili. Inabidi atoe kila anapoingia akitoka anatoa fungu la 10.
Okay, kila akipata.
Kila akipata, sababu fungu la 10 si sehemu ya mshahara uliopata, sehemu ya faida uliopata, unamtolea Mungu sehemu ya 10. Kwa kama unafanya biashara na kama unafanya biashara hata kama ni biashara 100, kila biashara lazima itoe sehemu ya 10. Let's say unafanya biashara ya nguo, unafanya biashara ya ngozi za wanyama, una supermarket, una shule. Kwa shule inatoa fungu lake la 10, supermarket inatoa fungu lake la 10. Kwa hiyo kama mtu kila siku anafanya biashara, tuchukulie mfano mtu kama labda ana showroom. Ukiuza gari unatoa fungu la 10. Ukiuza gari jingine unatoa fungu la 10. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi nasubiri mwisho wa mwezi. Kila ukiuza gari unatolea fungu la 10 ulichokifanya. Kwa hiyo katika hizi nyakati muhimu za kutoa kafara kwa agano letu la leo, maisha kila mmoja na maisha yake, ila kikanuni au kihuduma hapa tumeweka miezi mara tatu kwa mwaka. Mara tatu kwa mwaka.
Tatu.
Mwezi wa 4 tunachinja, si ndio?
Yes.
Tunachinja mwezi wa ngapi mwingine? Mwezi wa 6. Tunakuja tunachinja mwezi wa 12.
Yes.
Kwa hiyo kama mtu ana mahitaji kama hivyo nilivyokuonesha, mtu kama ana bilioni hizo anatakiwa ziitiki dili. Unachinja kafara. Kafara inarahisisha jambo kutokea kwa haraka. Kafara uwezi ukachinja jambo lisitokee. Uzuri wa kafara uko hapo. Kwa hiyo katika hizi nyakati muhimu za kutoa kafara, watu walitoa kafara kutokana na mambo mbalimbali. Wengine walikuwa msimu wa magonjwa unafika. Kwa mfano, hivi ushai kuugua funza?
Hapana.
Kumbe wa Masaki eh?
Hamna. Sijai kumafunza bado.
I say. Sasa sisi kijijini kule kulikuwa kuna wakati ukifika unaitwa wakati wa maembe, maua.
Okay.
Kwa hiyo kabla maembe hayajaanza kuzaa yanaanza kutoka maua.
Watazamaji hapa ambao wamekaa kijijini wanaweza wakawa wananielewa. Yakitoka maua, yale maua yanaanguka kwenye miti sasa. Sasa una funza wanakuja wanaingia kwenye nini? Viroboto vya funza sasa. Viroboto vinaingia kwenye miguu.
Wewe ukiwa unaenda kufanya nini?
Watoto tu sasa, kwani sisi viatu si tumevaa mjini kaka? Sisi ni wale wa koroboi Niki. Tumezaliwa kwenye koroboi.
Okay.
Tumezaliwa kwenye nyumba ya nyasi. Friji sisi tumelikuta mjini.
Huku.
Huku ndo tumekuta friji. Friji sisi ilikuwa ni mtungi.
Na maji yanakuwa na baridi tu.
Na maji yalikuwa ya baridi tu, wala hana magonjwa wala nini. Haya maji ya siku hizi yanawekwa dawa kila kitu na bado tunaharisha.
Aha.
Ila maji ya mtungi tulikunywa tu vizuri na tulishare kikombe. Kwanza hapakuwa na vikombe, kulikuwa na kidude fulani hivi kama kibuyu hivi.
Buyu.
Oh, kumbe mkongwe. Kibuyu. Kibuyu kinakaa juu ya mtungi pale, ukifika unachota, unakunywa, yanayobakia unarudisha kwenye au mwagi.
Hata kama umetemea.
Huwezi kumwaga. Unamwaga? Au mwagi, unarudisha kwenye friji. Friji ndo mtungi ule, ndo friji. Anayekuja mwingine anatumia kibuyu kile kile tena anachota anakunywa. Wala hatukuumwa, tuliishi tu vizuri.
Hakuna kinyaa nini.
Hapakuwa na kinyaa.
Huku mjini.
Sisi tumeshare nguru mmoja. Ugali umejaa hapo, tuko 19 na tunashare nguru. Unamjua nguru baba?
Unang'ata unamwachia.
Unalifahamu hilo. Unang'ata unampa mwana, mwana anang'ata anampa dada, dada anang'ata anampa kaka, kaka anang'ata anampa baba mdogo, baba mdogo anang'ata anampa baba, baba anang'ata anampa mama. Yaani nguru anazunguka hapo. Harufu tumpate tu harufu, ugali uishe ule, hamna nyama pale. Harufu si umaskini. Tumeishi hivyo. Ukinywa togwa unashukuru. Ndio ilikuwa soda hiyo togwa. Wakati mwingine unashindia maembe tu, maembe yanaanguka, unakula maembe manne tayari imetoka hiyo. Ndio maana tujisahau tukifika mjini, tunajua tulipotoka. Ndio maana tudharau watu kwa sababu tunajua tulipotoka. Mungu akituheshimisha tuwezi kujisahau kwa sababu Mungu ametuheshimisha. Wala wanaopambana katika maisha ya shida tuwadharau kwa sababu tunajua sisi wenyewe ni neema ya Mungu kutuwezesha kuwa hapa. Yes.
That's so powerful. Very powerful. Safi sana. Nafikiri tuendelee sasa, turudi hapo.
Sawa. Kwa hiyo pointi yangu ya kuzungumzia masuala ya funza, maana yake huo msimu ulikuwa ukifika kijiji kizima vijana wengi lazima vijana wa baba, unakuwa muda wa kutoa nafunza tu.
Zamzam.
Zamwe, si viroboto vinaingia kwenye miguu. Funza akiingia kinawasha ulali usiku kucha, unawashwa kidole, kinawasha. Baadaye anakuwa anatulia sasa. Akianza kukua akiwashi tena. Baadaye unashtukia kidole kinaanza kuvimba. Funza huyu. Ndio wanachukua sindano, wanaanza sasa wanaanza kumtoa funza kwenye kidole. Ukichelewa anaweza akaozesha vidole vyote. Ukaanza kutembea miguu upande. Wako watu mjini wanatembea miguu upande, ni funza, waliliwa na funza. Kwa hiyo miguu haijanyooka tena, sababu si ulikuwa mdogo bado. Kwa hiyo wanajikuta wanatembea hivi kama bata. Msimu. Kwa hiyo ndio pointi yangu inayosema nyakati za kutoa kafara. Kwa hiyo kuna nyakati za msimu wa magonjwa kama hizo, kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za kipindupindu, kwa kila wakati kunakuwa na nyakati zake. Kwa hiyo nyakati za kafara inadipendi na mtu anachokihitaji, anachokifanya.
Okay.
Yes.
Vizuri sana, umeeleza vizuri sana baba. Vizuri sana. Hapa kuna point nasema wakati wa kuzaliwa na kuingia katika maisha mapya. Alafu maelezo ni kwamba kafara hutolewa wakati wa kuzaliwa kwa mtoto au mtu anapoingia hatua mpya ya maisha. Sasa Luka 2:22 hadi 24 inasema Mariamu na Yusufu walitoa sadaka ya hua wawili au makinda mawili ya njiwa kama sheria ilivyoamuru baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Yesu yo katolewa kafara according na hili andiko. Je, wewe unaingia kwenye maisha mapya, labda umehamia kwenye nyumba mpya, umeanza biashara mpya, unatoa kafara au unaishi kimazoea wakati dunia inaongozwa na kanuni?
Sasa hapo Tunaona tu kwamba wanaoferi ni wale ambao wanachukulia maisha lele mama, ambao hawachukulii maisha lele mama waferi. Kuna watu mtoto wake hawezi kwenda shule mpaka amtolee sadaka. Unajua hii kitu Ayubu alikuwa anaifanya.
Yeah.
Ayubu alikuwa anatoa. Sasa leo mtu anapata mimba atoe sadaka. Unaitolea sadaka mimba. Unaitolea sadaka mimba. Unachukua vyakula unapeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Mungu, naomba uilinde mimba yangu kama ulivyowalinda hawa yatima wakawa salama, mimi mtoto wangu mlinde asipatwe na madhila, asipatwe na mabalaa. Ndio maana mimba nyingi zinaharibika. Mtu anakaa na mimba mpaka miezi 9 na bado anazaa mtoto kafa.
Yeah. Yeah, zipo nyingi sana.
Watu wana yani, tuna binti mmoja humu ndani alikuwa kila mimba ikifika miezi 7 lazima itoke.
Yeah.
Leo analea mtoto mkubwa tu na amemwita jina langu. Kwa hiyo inawezekana kabisa watu wengi mimba zao zinaharibia kwa sababu wanadharau kutoa sadaka kutokana na wakati alionao. Kwa Yesu alipozaliwa, Mariamu alitoa sadaka kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa lazima atolewe sadaka. Sio shukurani, sadaka kwanza. Shukurani ni kitu kingine. Sadaka ni kama protection, ni ulinzi.
Hiyo ni tofauti.
Ni tofauti kabisa. Mimba ikiingia sadaka. Mimba ikiwa miezi 6 inawekewa protection. Kabla ya kujifungua pia anafanyiwa sala maalum ili ajifungue salama. Watu walikuwa wanatembea hivyo. Ukiwa na mimba watu walipunguza kutembea ili kuepuka mabaya barabarani. Lakini leo mtu ana mimba kila kona anaingia, katoka hivi kaingia hivi, katoka, sababu kuna viumbe wachafu, kuna viumbe wabaya katika barabara, kuna watu wabaya duniani. Mtoto lazima awe na muda wa kumtuliza, kumficha. Wengine mimba sasa ndo yale nilihubiri juzi hapa nikasema unapiga picha ya mimba unaposti kwenye mtandao.
TikTok huko, Instagram, Facebook.
Eti uonekane una mimba. Huo ni ushamba. Lazima wapunguze uwezo wa mtoto wako kwenye tumbo. Kwa sababu kuna uchawi unaitwa uchawi wa kijicho. Uchawi wa kijicho haina haja wewe ufikiwe. Uchawi wa kijicho ni kuangalia. Ndio maana matajiri wengi hawana Instagram wa Afrika. Wa Ulaya huko wameendelea kwa sababu si wachawi zaidi. Unajua uchawi zaidi huko Afrika, huko Ulaya. Walikuja wakachukua asili ya uchawi wakaondoka nayo Ulaya. Sisi wametuachia huko waliotuachia. Maneno magumu haya. Kwa hiyo mtoto haoneshwi. Mtoto haoneshwi ovyo. Ukiangalia Yesu alivyozaliwa, maandiko yanasema majusi walikuja ili wamuone mtoto. Mamajusi ni wachawi, washirikina. Washirikina hao mamajusi. Walikuja ili wamuone mtoto. Walipofika pale wakashindwa. So, kwanza walisema, kwanza maandiko yanasema nyota ikaonekana mashariki. Kwa mtoto anapozaliwa nyota inafanyaje? Inaonekana. Kwa hiyo hata akiwa kwenye mimba watu wanaweza wakajua hii mimba umebeba mbunge, hii mimba umebeba waziri, hii mimba umebeba kiongozi wa dini. Kwa wachawi wana uwezo wa kuchukua hiyo nyota wakakuachia msukule. Ukazaa mtoto hapo linamwaga mate, linamwaga hapa hapa hapa, umezaa mtoto mara bichwa kubwa, umezaa mtoto mara kichwa sijui kimepinda hivi, yani unazaa kituko kwa sababu ya masifa katika social media wa kuona una mimba. Kumbe ungeilinda mimba yako. Wako watu wana mimba wanaficha mimba zao, anavaa manguo makubwa makubwa, akikaribia inaanza kuonekana, anaaga kabisa ofisini, bosi naomba likizo, mimi nina ujauzito hivi.
Yeah.
Anaficha, anatulia nyumbani. Sababu ni wakati wa hatari, unaweza ukampoteza mtoto au ukapotea we mwenyewe. Watu wengi wanaumia kwa sababu ya sifa. Uchawi wa kijicho. Waganga wana WhatsApp siku hizi. Inachukuliwa picha anamtumia tu, bwana naomba mchafue huyo mtoto, adui yangu huyo. Kweli ambie yeye. Inatumwa 260,000 huko kwa mganga, basi zinapasuliwa nazi, basi mtoto kila siku ni kichwa kinawaka tu. Umalaya, anakwenda huku anarudi huku, ashikiki. Niharibie huyo mtoto. Mtoto wa kiume anaanza kung'ata meno. Si unaharibiwa tu mtoto upate aibu. Kwa hiyo lazima wazazi wajue hiki kitu. Unaporusha vitu kwenye social media una protection. Sio dhambi kurusha kitu unachokipenda, lakini una protection, una ulinzi juu ya huyo mtoto.
Una ulinzi juu ya hiyo mimba? Una ulinzi wewe mwenyewe? Very important.
Sasa baba, kwa faida ya mtazamaji, ni wakati gani sasa ambapo mtu atakiwa atoe sadaka kwa ajili ya mimba? The moment anagundua tu tayari ni mjamzito, au kuna muda fulani, muda maalum atakiwa?
Ukipata tu mimba toa sadaka, ili hiyo sadaka ilinde hiyo mimba. Ukitoa tu, ukipata tu mimba, ukijijua tu mimba tayari ipo tumboni, basi. Sasa mimba, mtoto anaanza kuwa mtoto, anakuwa kiumbe hai mimba tu ikiingia. Mtoto hawi kiumbe hai mpaka akue, sijui awe na miezi 9. Maandiko anasema Mariamu alipogusana na Elizabeth, mtoto aliyeko tumbo la aliruka kwa furaha. Maanake mtoto anaweza akatambua hiki ni kitu gani na hiki ni kitu gani akiwa ndani ya tumbo. Kwa na wachawi pia wanao huo uwezo wa kujua huyu mtu kabeba nini akiwa ndani ya tumbo. Ndio maana maandiko yanasema nyota ikaonekana mashariki, wachawi wakaona bwana kuna mtoto anazaliwa somewhere. Hii nyota mbona kubwa, tuendeni tukaone. Walipofika pale, he, kumbe Masihi. Tutachukuaje sasa nyota ya Masihi? Ngoma ikawa ngumu. Kwa hiyo matatizo ya watu wengi hayajatokea wakiwa watu wazima. Matatizo ya watu wengi wameyapata utotoni.
Utotoni.
Utotoni. Ndio maana tulipozaliwa tu tulifungwa vikamba vyeusi. Kwa sababu wazazi walijua tutauawa. Wazazi walijua tutarogwa, ndio maana wakatufunga vikamba vyeusi huko. Kila mtoto akizaliwa anafungwa kikamba cheusi.
Protection.
Protection hiyo bro.
Na hiyo inasaidia hiyo?
Ah, nikijibu wewe leo bwana. Mimi nimechoka.
Hapana. Nisaidie sasa hapo kwa faida ya watazamaji. Je, kile kinasaidia?
Nyie si hamtaki asili yenu.
Hiyo inaruhusiwa, tutumie tu.
Kile kikamba. Ah, sasa tukiache. Tukiache bwana. Nadharau togwa kwa sababu ya soda. Haya. Togwa haina chemical. Togwa haiui mtu. Togwa upati pressure. Togwa haistopishi moyo. Nielewe maneno magumu haya. Kwa sababu mitishamba sio dhambi kutumia, ila unaitumia kwa ajili ya nini?
Aha. Na hao wanaotufundisha wanatukataza na kwaje sasa?
Hawana uelewa wa kutosha wa kufafanua mambo.
Okay.
Unajua Afrika kila kitu dhambi, eh?
Yeah, kila kitu zangu.
Afrika kila kitu dhambi. Hamna kitu ambacho sio dhambi Afrika. Kila kitu dhambi. Kwa sababu mimi nimekuwa kwa mwarobaini. Mimi sijakuwa kwa Panadol, mimi nimekuwa kwa mwarobaini. Nimeona jinsi mama yangu anavyonilazimisha kunywa mwarobaini. Mwarobaini ambao ni mchungu sana. Sasa Panadol kuja haina maana ni dharau mwarobaini. Najua ni tu huu mwarobaini ni dawa huu. Hata kama kuna Panadol, hata kama kuna aspirin. Biology ile pale the branch of science, lakini siwezi kudharau mwarobaini because of biology. Lakini Afrika inadharau miti kwa sababu ya biology, kitu ambacho sio. Miti hii hii wanaichukua, wanaipeleka Ulaya, wanaibadilisha, wanaingiza kwenye mashine, inatoka, wanaipaka na dawa kidogo juu nyeupe nyeupe hivi, tayari wanaweka kwenye maboksi, wanaandika kwa Kiingereza pale Biolocetia 3 mara 4.
Aha.
Unaambiwa kunywa 3 mara 4. Mwafrika kama kitu kimepita kwenye kiwanda ndo anaamini kitu.
Aha.
Lakini kikipita kwa Mwafrika mwenzie hakiwezi kuwa kitu.
Nikiweze kumsaidia.
Ndio maana tuko tayari kuiweka picha ya Michael Jackson kama kumbukumbu ya dunia, wakati una rais wako unashindwa kumheshimu. Una majeshi unashindwa kuyaheshimu. Nilipoleta kampeni yangu ile ya kuiheshimu majeshi ya Tanzania, wako walionibeza. Na mmoja aliyekuwa ananibeza alikuwa anasifia sana majeshi ya Urusi.
Ambayo hayamsaidie.
Nikamwambia majeshi ya Urusi hayaja hapa kukulinda wewe. Majeshi ya Urusi yameapa kuilinda Urusi. Kwa mimi IPM siwezi kuyasifia majeshi ambayo hayajaapa kunilinda mimi. Niko tayari mimi kuyasifia na kuyaombea majeshi ambayo yameapa kunilinda mimi, ambayo sio majeshi mengine, majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ndo majeshi bora kuliko jeshi lolote duniani kwangu mimi IPM. Siwezi kulisifia jeshi jingine isipokuwa jeshi la Tanzania, kwa sababu silindwi na jeshi jingine mimi isipokuwa Tanzania. Na hata likitokea la kutokea, haliwezi jeshi jingine kwenda kunitetea mimi isipokuwa jeshi la Tanzania. Jeshi la Tanzania limeapa kufa kwa ajili yangu mimi.
Kwa nini siliheshimu? Kwa nini siwaheshimu wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania? Kwa nini siwaheshimu polisi wa Tanzania? Kwa nini siheshimu kurugenzi ya usalama wa Tanzania, TAKUKURU wa Tanzania, immigration wa Tanzania, magereza wa Tanzania? Hayo ndo majeshi yanayonilinda mimi. Kwa utumwa ni kutojua chako kina thamani gani kwako na kushabibikia kingine ambacho hakikuhusu.
Aha.
Katoe picha za wazungu kwenye ukuta, tuweke babu zetu
Asili.
asili. Kwani kuna mababu zetu wangapi wamefanya mapinduzi katika dunia, katika nchi yetu, katika Afrika? Mbona sura zao tuzione kwenye maofisi haya? Tunakuta tu bwana huyu ndo rais wa dunia, huyu sijui aligundua dawa hii. Tunawakuta tunaona wazungu wazungu tu. Utumwa ni kitu kibaya sana.
Hiyo inatokana na nini, Prophet?
Utumwa,
Hivi utumwa unatokana na nini? Kwa sababu ya elimu au mtu anajua elimu kabisa nayo alafu anaamua kufanya kitu ambacho.
kuna utofauti wa elimu na akili.
Okay.
Unaweza ukawa na elimu afu una akili. Kwa sababu Mungu hajatupa elimu, Mungu ametupa akili. Elimu ameiweka ndani ya akili. Kuna kitu kinaitwa Pentagon na kuna kitu kinaitwa jengo. Lazima wewe ugeuke kuwa Pentagon, usigeuke kuwa jengo. Kwa sababu jengo wana uwezo watu wa kuviweka vitu na kuvitoa. Lakini Pentagon huna uwezo wa kuitoa kwa sababu Mungu ndo ameiweka ndani yako. Kwa hiyo dunia inasubiri material kutoka kwako. Mwenyezi Mungu ameweka material ndani ya kichwa chako. Yaani wewe una vitu unatakiwa uongee, dunia ifaidike. Havitoki kwa mtu yeyote, viko ndani yako. Ndio maana waliofanikiwa wanawatuma waliosoma, na waliosoma wanaumia zaidi kutumwa na wasiosoma, kwa sababu mafanikio ni sheria na kanuni.
Nafikiri mtazamaji anapata kitu hapo. Muongea vitu hapo, Prophet.
Tunataka tu Afrika iamke. Kwa hiyo wakati wa kuzaliwa ni wakati mpya wa maisha. Watu wengi wanaanzisha biashara bila kafara, ndio maana wanaferi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki, lakini juzi kati hapa nimeona kwenye mtandao wa Instagram mtoto wake wa kiume akimzungumzia nyoka ambaye amekuja kwao, na yule nyoka amemuelezea kama ni moja ya wageni wao ambao huwa wanawatembelea pale, na katika mambo yao ya mila wanaona kama ni moja ya mgeni ambaye ameleta taarifa fulani. Wenzetu hawajaacha mila zao, ndio maana wanafanikiwa. Sisi tumedharau mila, tumeona ushirikina. Ndio maana ni rahisi sana kulidharau kaburi la Mkapa na kuliheshimu kaburi la Bush, kwa sababu ukipiga magoti kwenye kaburi la Nyerere na kuomba baraka, au ukamshika mtoto wako kwenye kichwa cha Nyerere kule alipolala kule, ukajua kichwa chake kipo kule, ukampeleka mtoto wako ukakiweka kichwa pale, ukatamani mtoto wako pia afate nyendo, anaweza akapata, kwa sababu mtu afi, hakuna mtu anayekufa, ni mwili ndio unaoza. Ndio maana wanaweza wakatutokea babu zetu waliokufa miaka mingi, wakaja kuongea na sisi kwenye ndoto, na sisi tukawakemea kwa jina la Yesu, hali ya kuwa wamekuja kwa ajili ya kutupa msaada. Mwanadamu hawezi kujisaidia yeye kama yeye, ni lazima kuwe na nguvu behind ambayo inaweza ikamsaidia. Watu wanaotupenda wanaweza wakatusaidia hata kama hawapo katika mwili, kwa sababu dunia haiongozi kwa mihemuko, inaongozwa kwa sheria na kanuni, na kuna kanuni pia za kuwasiliana na hao watu kwa ajili ya msaada. Unajua Yesu alitokewa na mzimu unaitwa Elia na Musa. Juu ya mlima
Mlimani.
wakaonekana manabii wa kale. Walifuata nini pale na wamekufa tayari? Mtu aliyekufa ni nani?
Mzimu tena.
Mtu aliyekufa akikutokea anakuwa ni nani?
Mzimu.
Mzimu. Elia alitokea?
Alitokea.
Ni nani sasa Elia?
Mzimu wa Elia ulikuja.
Ni mzimu wa Elia. Kwa nini mzimu wa Elia unauamini na uamini mzimu wa babu yako? Babu yako ana shida gani wewe kumwamini? Kakukosea nini? Au dhambi zipi alizonazo babu yako akikutokea?
Si mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu ni nini?
Ni kipawa ambacho kila
Ni kipawa. Wewe unajuaje babu yako alikuwa na kipawa lakini tu hamkutaka kumuelewa?
Hatujai kumuona sasa akifanya huduma yote. Hatari sana.
Kwa hiyo ndugu yangu Pastor Nick, kutumia mitishamba sio dhambi.
Yes. Miti shamba.
Mitishamba unaitumiaje? Si ya Mungu? Miti ni ya Mungu. Miti ni ya Mungu. Miti sio ya shetani. Tuna kazi sana ya kufundisha jamii. Na moja ya kazi ya kuifundisha jamii ni kuifundisha kutommilikisha ibilisi mambo ambayo hapaswi kumilikishwa. Tunammilikisha ibilisi mambo ambayo hakupaswa kumilikishwa. Miti ya Mungu unaitumiaje? Pombe sio dhambi.
Hapo. Hapo.
Unaitumiaje?
Pombe sio dhambi kwa nini? Na kati tumekuwa tukiambiwa kwamba ni dhambi.
Pombe inatibia hospitali. Huwezi kuwa na hospitali bila pombe.
Ah?
Huwezi kufanyiwa operation bila kunywa pombe. Lazima ulewe kwanza ndio ufanyiwe operation. Operation bila pombe, hamna operation bila pombe. Kamuulize daktari yeyote. Tunazungumza mambo ya kisomi hapa. Tugonge kidogo chairs. Sijui akafikiri tunakunywa bia.
Tumeanza kuongea masuala ya pombe ndio tumeanza kunywa. Wanagusa.
Alafu mbona kama umelegeza macho hivi? Unajua wakati wa corona ilikuja sanitizer.
Yes, sometimes.
Ni nini ile sanitizer?
I'm not sure about that.
Pombe ile.
Ni pombe.
Tulitumia wote, Waislamu, Wakristo.
Wachungaji, washirika,
Kufa mchezo hapa.
tunawaita walevi. Wao walikuwa nao ndani kwenye matatu.
Yaani ulikuwa ni mwendo wa hapa. We use pombe. Watakatifu wote walitumia pombe kujisanitizer. Kwa hiyo Afrika inabidi ifunguliwe tu, akili ielewe, iamke. Yeah. Hakuna kitu ambacho hakileweshi.
Hata hii juice inalesha.
Hata hii juisi inalewesha. Kuipenda tu tayari ni ulevi. Ulevi si kitu ambacho kinakuwa unakuwa addicted nacho.
Addiction.
Tayari wewe ni mlevi. Wako walevi wa sigara, wako walevi wa TV, wako walevi wa mpira.
Simu.
Huoni mtu kajiua pale Kenya, karuka juu ya nini? Juu ya gorofa mpaka chini. Timu yake imefungwa.
Arsenal.
Sasa uwezo ukasema huyo sio mlevi, huyo ni mlevi tayari, mpaka anajiua, anatoa uhai wake. Kwa hamna kitu ambacho sio, hakuna kitu ambacho sio. Kuna utofauti wa pombe, kuna utofauti wa ulevi. Kuna utofauti wa kunywa, mnywaji na mlevi. Ni vitu viwili tofauti.
Mlevi mtu yukoje?
Mlevi ndio huyo sasa ambaye anakuwa
Ishakuwa addicted tayari.
yani hawezi kunywa bia moja.
Mfano.
Yaani anywe bia moja arudi nyumbani hawezi.
Swali.
Anataka aanguke pale ajinyee, ajikojolee, arudi nyumbani kabebwa.
Kwa baba.
Ndio maana wazee wa hatima wakasema no, dhambi.
Ehe.
Sio dhambi, lakini waliamua kusema dhambi kwa sababu mwanadamu hawezi kujicontrol kwa 80%.
Kwa kiasili pombe sio dhambi.
Sio dhambi. Sasa Waislamu, muulize Muislamu yeyote hata kama wanatufuatilia hapa. Kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko mito ya pombe. Muulize Muislamu, labda hawa maamuma hawezi kujua, waulize maulama waliosoma dini.
Mbinguni sasa huko.
Peponi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yala aljalal wal ikram la ta'ala na dhanba li khafarta hamman farijta quluban nafasta hajan min hawaichi dunya wal akhirah illa qataitu allahumma anta salam wa minka salam wa ruji'u salam wa barik daru salam birahmatika ya arhamar rahimin. Muulize Muislamu yoyote, eti peponi kuna pombe? Hakuna. Tena sio pombe, mito ya pombe. Maana kuna pombe afu kuna mito. Unaojua mto kama mto Kagera. Sasa mto Kagera ule wote pombe ule. Yaani ukisikia tu kiu, nafikiri hapata kuna haja ya kutumia glass tena. Ni mbizi tu.
Kisehemu chako.
Kisehemu chako tu ndi.
Upo kwenye mto wa pombe, yani kunywa unavyotaka. Maana yake duniani imezuiliwa, lakini kwenye pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo.
Aliyezuia nani duniani? Ni Mungu mwenyewe au watu?
Aloizuia duniani.
Nijibu sasa. Kazuia nani? Mungu au wanadamu?
Pastor Nick, tunafahamu kwenye kitabu cha Agano Jipya nasema unaweza ukanywa ili uchangamshe mwili. Sasa tusiruhusu, tutashambuliwa sana.
Lakini si umesema umekuja kuambia watu ukweli Afrika.
Nimekuja kuambia watu ukweli, lakini tuache tu iwe dhambi. Tulifurahishe kanisa. Jifiche.
Acha iwe dhambi. Iwe dhambi tu sasa.
Habari naombeni tu hii tuifanye kuwa dhambi. Kwa sababu Afrika kila kitu dhambi.
Ila mbinguni ipo.
Mbinguni ipo Na Yesu pia alichanganya pombe kwenye harusi ya Kana.
Kwa hiyo kuna uwezekano tukaa pamoja kwenye mabwawa kulingana na ile dini ya yetu.
Hayo mabwawa mimi siendi, lakini
Sasa Prophet, wewe leo mtu akikuletea kidogo pombe unapiga?
hapana, si.
Kwa nini sasa?
Kuna mabwawa huko.
Utaenda kunywa mbinguni?
Enda kunywa mbinguni. Hapa acha ninywe maji tu.
Sasa unawashauri nini wanaokunywa?
Wanaokunywa wanywe kidogo tu kama hamu.
Maana wanahukumiwa sasa kwenye nyumba za ibada pia wanashindwa kwenda.
Wanywe tu kwa hamu, wasiwe walevi. Na tofauti wa kunywa na kuwa mlevi.
Safi sana. Hivi Prophet, unasahau kama tunachinja tarehe 7?
Tarehe 7 tunachinja mwezi wa 8 2025 kwa ajili ya mafanikio.
Yeah.
Watu wanaohitaji mafanikio lazima waje kuchinja. Tusome sura ya 8, nasema kafara na mafanikio. Know who really you are. Sura ya 8, kafara na mafanikio. Siri ya mafanikio ya mwanadamu yeyote aliye katika ulimwengu huu, ili afanikiwe ni lazima kujua yeye ni nani hasa, na huu ndio mwanzo wa mafanikio. Nakwambia huwezi kufanikiwa katika dunia hii kama hujui wewe ni nani, umetoka wapi, uko dunia na kusudi gani, na nini unatakiwa ufanye. Kwa uchache tunaweza tukataja hapa kujua kusudi la maisha yako hapa duniani. Moja, angalia uwezo wako wa kuhimili changamoto katika jambo fulani unalofanya. Licha ya kuwepo na changamoto nyingi, kuwepo kuweza kushindwa, lakini wewe hutakiwi kukata tamaa na hilo jambo lichunguze ili kuweza kuwa na uhakika wa kusudi lako. Mbili, jambo gani linakupa ujasiri wa kuendelea kulifanya licha ya kuwa vitisho, upinzani ni mkubwa? Ukiona jambo kama hilo, angalia zaidi, yanaweza kuwa ni kusudi lako, ukaona kuwa jambo hilo unaweza ukalifanya na una ujasiri wa kuendelea kulifanya, achana nalo. Nne, angalia jambo gani la kufanya linakupa matokeo makubwa zaidi tofauti na mengine. Inawezekana jambo hilo ukilifanya linakupa mafanikio makubwa zaidi tofauti na mengine wakilifanya na hutumii nguvu sana kama watu wengine. Kwa viko vitu ambavyo vinahitajika wewe kuweza kuvifanya, lakini pamoja na hivyo kuna kitu kama akili timamu. Mwanadamu yeyote ili afanikiwe jambo kubwa lazima awe na akili timamu. Akili timamu ndio inayoweza kufanya na kukutofautisha wewe na watu wengine. Uwezo wako wa akili na mjinga. Mjinga ni asiyejua kuchambua au kutofautisha zuri na baya. Na namna ya kumjua mtu ana akili timamu ni ule uwezo wake, au ni namna ya kumchambua, namna ambavyo ana uwezo wa kutunza sheria na kuvunja sheria, na namna ambavyo ana uwezo wa kushika kanuni na kuvunja kanuni. Nimekuambia dunia inaongozwa na nini? Na sheria na kanuni. Kwa hiyo huyu mtu anakuja kwenye nyumba ya ibada, unamwona kavaa kichupi kifupi hivi, unajua huyu ana shida kwa sababu kavunja kanuni. Huwezi kutembea katika nyumba ya ibada nguo uchi. Kwa unajua mtu ana akili timamu au hana akili timamu ni ule uwezo wake wa kutunza Lakini namba 2 ni bahati. Jambo kubwa pia, ili ufanikiwe lazima uwe mtu mwenye bahati. Mwanafalsafa wa Kirumi Bwana Sirema aliwahi kusema bahati ni pale juhudi inapokutana na fursa. Bahati ni pale juhudi inapokutana na fursa.
Ina fursa.
Hayo ni mawazo yake sasa. Lakini wakati mwingine unapokuwa katika mapambano ya kutafuta fursa, ndiyo fursa inakukutanisha na bahati. Yaani mtu anaitafuta fursa ambayo ipo kwako, ndiyo sasa na wewe unakutana naye na wewe anakutana na wewe. Mwisho wa siku inatokea kitu kinaitwa bahati. Kwa maana nyingi lazima uwe mpambanaji sana ili kuweza kuwa mtu mwenye bahati. Namba 3, safari. Ili ufanikiwe katika dunia hii lazima uwe mtu mwenye safari. Kwa hiyo safiri toka Kenya, njoo kwenye kafara tarehe 7 mwezi wa 8. Acha kuogopa ogopa. Mi Dar es Salaam sipajui, sijai kufika. We utafika tu. Mwanaume haogopi, mwanamke haogopi. Kwa lazima usafiri. Lakini pia tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, Pastor Niki, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako. Kuna mali nyingine huwezi kutoboa kama wewe ni king'ang'anizi wa kwenu.
Wewe ni mbea tu.
Wewe ni Mbeya tu, upo hapo, bichwa kubwa. Wewe ni Kyela tu. Wewe ni Mwanza tu, wewe ni Geita, hutaki kusubutu kwenda mkoa mwingine. Wewe ni Arusha tu, wewe ni Mtwara tu, wewe uko Lindi tu. Umezaliwa Zanzibar, unasubiri ufe Zanzibar. Hapana bro, toka Zanzibar, njoo bara huku. Nenda, zunguka, hujui bahati yako Mungu amekujalia nini.
Yeah. You never know.
You never know. Sikia huko azungu hao. Kwa hiyo lazima safari ifanyeje? Lazima safari iwepo. Kwa hiyo Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Toka wewe na jamaa zako katika nyumba ya nani? Ya baba zako. Toka kwenu. Hii ndo toka magetoni sasa, ndo hii. Katika nyumba za baba zako. Si Mungu anamwambia Ibrahimu, toka kwenye nyumba za baba zako.
Kwenu huko.
Kwenu huko unakaa kwenu, una miaka 30 bado upo kwenu. Mtoto wa kiume, toka. Unaniangalia nini? Kachukue chumba huko, akina umeme 15,000.
Alipe kodi.
Lipa kodi kachukue chumba akina umeme, weka godoro chini. Kanunue godoro la 40,000. Weka chini. Ushindani maisha, unatafuta maisha. Ukiyapata maisha utayaishi maisha. Ni ngumu sana kutoboa kwenye mazingira ya nyumbani. Mwanangu, ondoka, safiri, nenda mbali na kwenu. Kuna nchi Mwenyezi Mungu anakuandalia huko kwa ajili yako ufanikiwe zaidi na vizazi vyako. Ingekuwa ngumu sana Ibrahimu kufanikiwa kama angeendelea kung'ang'ania kukaa kwao. Namba 4, ili ufanikiwe, ardhi. Katika mambo muhimu zaidi ya mwanadamu, sasa yote yanabidi uchinje. Namba 5, nyota. Kwa hiyo mimi ningependa tu Pastor
Faida hichi kitabu lazima mtu anunue, utapata vyote hivi.
apate muda wa kufuatilia kitabu hiki cha Siri Iliyojificha Kwenye Kafara.
Yes.
Utajifunza mambo mengi sana.
Yes.
Nafikiri Pastor Nicky, because of time we have a lot kujiandaa kwa ajili ya ibada kubwa hii ya kafara ambayo imetukabili mbele yetu ya tarehe 7 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 8 2025.
Yeah.
Natamani tuishie hapa, labda kama una la kuongezea katika humu.
No, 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 Prophet hapa tafadhali, kwa faida ya huyu mtu anayetutazama hapa, ili mengine naye pia aje anunue kitabu akajifunze. Kuna sehemu moja tuiguse kabla hatujamaliza, tafadhali sana.
Unaweza ukacomment hapo tuambie unatufuatilia kutoka wapi. Kama unabarikiwa unaandika hapo chini unabarikiwa. Kama unajifunza andika tu hapo chini najifunza. Na kama una swali pia unaweza ukaandika hapo chini swali lako, tunaweza tukakujibu hapa, tuko live. Yes.
Ni hii hapa.
Namba ngapi?
Ni ukurasa wa 58 nafikiri.
Ukurasa wa 58. Okay.
Sasa Prophet nataka niisome afu nielezee hapa vizuri na kwa faida ya mtazamaji.
Fikra potofu.
Yes. Inasema baadhi ya Wakristo wengi wako na mtazamo mbaya kuhusiana na utajiri na pesa. Wengi wanadhani pesa zinatoka kwa shetani, ndio maana wako bize Kushughulika sana na kusali kuliko kufanya kazi kwa bidii na kutafuta pesa.
Mm. Mm.
Wamesahau kuwa fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Mm.
Hii ndiyo sababu kubwa inayowafanya walokole wengi kuwa masikini. Na nukuu mafundisho unahubiri mara nyingi sana hapo.
Mm. Mm.
Nionyeshe mlokole ambaye ni bilionea.
Mm.
Prophet, hapo ulikuwa unamaanisha nini sana sana?
Sasa hapa si wanataka kwenda mbinguni.
Okay.
Hawa wamefunzwa kwenda mbinguni. Labda watafute hela, wanataka kwenda mbinguni.
Aha.
Alafu wanawasahau wachungaji wao wanaowapeleka mbinguni, wana magari mazuri, wana nyumba nzuri. Sura ya kiongozi ndo sura ya anaowaongoza. Sura ya kiongozi ndo sura ya anaowaongoza.
Okay.
Huwezi kuwa kiongozi wa dini umefanikiwa peke yako, waumini wako wote maskini. Wewe ni kijeshi, tunasema unajichukulia fedha kwa njia ya udanganyifu wa dini.
Shambulio la aibu juzi
Juzi afande alikuwa anatuambia hapa shambulio la aibu.
alikuwa anatuambia.
Sasa hili ni shambulio la aibu kwa Mungu. Afande IGP, kama unatufuatilia kuna mashambulio ya aibu huko ya dini. Mtu anaambiwa uza nyumba, Mungu kanambia. Shambulio hilo. Sio shambulio hilo. Sasa baada ya hapo anaenda kulala wapi? Unamwambia auze nyumba, Mungu amesema. Kwa hiyo Wakristo wengi ni maskini kwa sababu viongozi wao hawataki kuambia ukweli katika hili. Unasali kuanzia asubuhi mpaka jioni, wiki nzima, utafanya kazi saa ngapi?
Fikra potofu.
Fikra potofu. Unakwenda kwenye mkesha mwezi mzima, fikra potofu.
Fikra potofu.
Unafanya kazi saa ngapi? Walokole wengi hawana kazi, hawana mabiashara makubwa, wanauza tenzi za rohoni na vinanda.
Yeah.
Unamwambia uza nguo hizi hapa, siwezi kuuza nguo fupi mimi, mtu akawe malaya. Fungua gesti, sitaki, watu watazini. Yeye mwenyewe akisafiri anafikia gesti, tena gesti zilizochoka, maana gesti hizi nzuri huwezi kukuta shuka chafu. 5 star huwezi kukuta shuka chafu.
Anakwambia guest pachafu, inategemea na guest gani aloenda.
Gesti 7,000, gesti 11,000
Iko wapi hiyo?
zipo. Gesti taulo linasimama hivi. TV haiwaki, inapigwa kofi ndio anashtuka pa. TBC hiyo. Drawer haifunguki.
Unaitoa maji kwenye ndoo.
Naitoa maji kwenye ndoo. Choo, shimo la choo limejaa. Sinki limepasuka. Naweka kalio upande upande hivi. Sinki jeusi. Alafu nakuta na sabuni imetumika iko nusu.
Mnaachana.
Naachiana 11,000. Feni inapiga kelele haijawahi kutokea. Pa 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 pa. Kwamba maliza ondoka ndakuua. Feni inakupa taarifa mapema.
Hapana jamani.
Sasa
Ana haki mwenye kukataa kufanya biashara hivyo.
ana haki ya kukataa kufanya biashara. Kwa hiyo supermarket
Yeah.
unaposema supermarket maana yake we need everything we need in your supermarket. Hitaji lolote tunalolitaka la matumizi yoyote tunatakiwa tulipate ndani ya nini? Ya supermarket. Sasa wewe vitu adimu viweki mle, unasema dhambi, wewe kipombe, kuna sigara mle kwenye supermarket. Umeelewa vizuri? Kuna vitu vingi yani kwenye supermarket. Wewe unasema hivi staki, hii staki, hii staki. Sasa ndio biashara nataka hivyo. Sasa ukiwafundisha watu wanasema hapana, biashara ya kuzimu hiyo. Facebook yako hiyo. Hiyo Facebook unaotumia yako. Instagram ni ya nani?
Nasikia nasema za kina Jay-Z.
Wanasema sasa wanasema sema huko sijui Jay-Z sijui nani.
Nasema sema.
Si hatujui, sisi wenyewe tunasikia tu wanasema sema.
Sasa Jay-Z,
Mlokole.
kwa hiyo Jay-Z kaokoka yule. Watakumbuka tu ya maneno one day.
One day.
One day watayakumbuka ya maneno. Mtu anaimba kabisa, I am under umbrella of devil. Yaani niko chini ya mwamvuli wa shetani. Alafu unatumia kitu chake. Usitumie basi. Sio tumewamilikisha. Tusitumie.
Kabla huja criticize watu wengine.
Usitumie. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, she is a Muslim. Our mom, she is a Muslim. Hawezi kukaa kwenye kile kiti akasema mimi ni Muislamu, pombe isiuzwe kuanzia leo. Hajafanya hivyo. Anajua mimi nina dini, hii ni biashara, hii ni nchi. Huo uelewa kaka, wachache wanao kwenye mambo ya imani. Wachache. Mzee Bakhresa Azam si yake.
Yeah.
Kwenye channel za Azam kuna channel za wahubiri wa Kikristo.
Wapo.
Mimi mwenyewe washanipigiaga simu, njoo kuna kipindi huku, nikamwambia nakuja, najiandaa. Tajiri anajua kanuni ya biashara haina dini.
Haihusiani.
Haihusiani biashara na dini. Ndio maana kuna channel mle Wakristo wachungaji wanahubiri ndani ya Azam.
Mmiliki wa Kiislamu.
Mmiliki wa Kiislamu anayeipenda dini ya Kiislamu haswa. Kwa hiyo hizi fikra potofu kuhusu utajiri zimejaa sana kwenye nyumba za ibada. Ndio maana Afrika mtu akitajirika tu anamuona ameua, akitajirika tu mchawi.
IPM, this is my sweet father. Prophet IPM, this is my sweet father. Prophet IPM, we love you. Shalom.